Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika wiki ya 12, na mada ambayo tutakuwa tukizungumzia katika juma hili ni muhuri wa Mungu na alama ya mnyama sehemu ya pili, ikiwa ni katika wiki ya Juni 10 hadi Juni 16. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi kutoka kwa mwalimu Antoni.
Hatuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sababu yako njema. Tunapoenda kujifunza somo hili la leseni, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu. Ni katika jina la Yesu naomba tunakuamini.
Amina.
Amina.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 7 aya ni ya 2 na 3.
Inasema hivi: nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wane waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Naam, wiki jana kuna mambo kadhaa wa kadha ambayo tuliweza kuyaangazia na tutaweza kuyarejelea.
Wiki jana mwalimu, tuliweza kusafiri pale kuangalia muhuri wa Mungu ni nini haswa.
Naam.
Tukaweza kusoma mafungu kadhaa pale zinazotuonyesha kwamba muhuri wa Mungu ni nini haswa, ambapo tulisafiri pale kwa Mwanzo pale 2, tukaweza kuona Mungu ndiye alianzisha Sabato na ndiye alipeana ikiwa muhuri wake. Tunaweza kusafiri pia pale kwa kitabu chake cha Kutoka 20 pale kwa amri ile ya Mungu mstari wake wa 8 mpaka wa 11. Tukaweza kusafiri tu kwa vitabu mingi ikiwa Isaia 66 pale. Kwa hivyo tuliweza kujifunza kabisa muhuri wa Mungu, na pia tukaweza kupitia pitia alama ya yule mnyama ambayo tuliweza kwa kusema alama ya mnyama ni ibada, sio vile watu wanadhani mwalimu, kama vile tulisema ni kitu kama barcode vile microchip ama kitu ambacho kingine, ni ibada.
Microchip. Na kuna wakati jumbe zilikuwa zikisambazwa kuwa The Beast. Unajua gari ya Obama inaitwa The Beast.
Naam. Kweli.
Watu wakisema gari ya Obama ni The Beast.
Naam.
Lakini vitu kama hivi tulikuja kupata ni vitu ambavyo vinapotosha ili watu wasije wakajua alama ya mnyama ni nini. Kwa sababu kwa kujua watu wataiepuka.
Naam.
Lakini shetani amebuni njia mbalimbali za kuweza kuwahadaa watu ndiposa wakaweze kufikiria uongo kuwa ni ukweli.
Kweli. Ukweli. Naam.
Nakumbuka kuna wakati ambapo tulisema kuna udanganyifu ambao unaendelea katika siku za mwisho, na hiyo ni ishara moja ya kuwa tuko katika siku za mwisho.
Naam. Naam.
Kuna zile tabia ambazo ziko ndani yetu ambazo tunafaa kuzishinda. Kwa hivyo ndiposa tuweze kumshinda mnyama huyu ambaye hayuko ndani yetu, lazima tushinde tabia fulani ndani yetu ndiposa tuweze kumtambua mnyama huyu ni nani pia.
Kweli. Kweli.
Sababu najua wanasema you must defeat the beast within before defeating the beast without.
Bila shaka. Inside you. Naam. With bas.
Kwa hivyo lazima tuweze kujikanya nafsi ndiposa tuweze kufikia utukufu wa Mungu.
Naam. Mwalimu, tunaweza sasa kuangalia pale tuliachia kwa sehemu ya kwanza ili tuweze kuziunganisha moja kwa moja na sehemu ya pili. Turejelee kitabu chake cha nabii Danieli 7:23, tuone Danieli anasema mnyama asoa nini kumuhusu pale.
Danieli 7:23 inasema, akasema hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Naam. Kulingana na Danieli, mnyama ni ufalme.
Naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia alama ya mnyama, hatuzungumzii vile tulitangulia kusema mnyama halisi, simba ama mnyama mwingine. Tunazungumzia ufalme ambao Danieli alisema utakuwa una ni ufalme.
Ni ufalme wa nne ambao utakanyaga dunia nzima na kuivunja vipande vipande.
Naam. Naam. Kwa hivyo mwalimu, tukienda kwa Ufunuo tunakutana na onyo ya malaika.
Naam.
Tuende katika Ufunuo 14:9 pale. Tuone malaika anatuonya nini kuhusu huyo mnyama.
Mwingine malaika watatu akaufuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, Yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Naam. Hata achia hapo mwalimu, tunaona huyu mnyama, malaika anatuonya tutoke kwa huyu mnyama, tusipokee chapa katika nini
Naam. Vipaji vya nyuso zetu na mkono.
na mkono.
Naam.
Kwa hivyo vile tulianza kusema shetani analeta vitu zake ambazo si halali, analeta vitu ambazo anatia kwa akili zetu, kama vile Mungu alisema katika Kumbukumbu pale mwalimu 6:8.
Naam.
Alisema atatutie maneno yake katika nini? Akili zetu. Mwalimu, sijui kama unaweza tusomea Kumbukumbu.
Kitabu umesema Kumbukumbu la Torati.
Naam, 6:8.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Naam. Hayo ni maneno ya Mungu. Mwalimu, enda hapo hapo 11:18 tuone.
11:18.
Sababu inasemanga shahidi mmoja asimuinukie mtu kwa kumshuhudia maneno ambayo si ya kweli. Hebu tuone wawili.
Kwa hivyo wanasema idhibitike zaidi ya shahidi mmoja.
Ya. Naam.
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu.
Naam. Naam. Kwa hivyo chenye Mungu alisema kiweko katika mikono na akili ni maneno ya Mungu ambayo yatakuwa kama utepe, ama tuseme tutumie lugha telezi, tuseme ni kama silaha.
Naam.
Na tunaona huyu mnyama naye pia ambaye malaika wa Mungu katika Ufunuo anatuonya tutoke kwake, pia anataka kuweka muhuri wake katika nini?
Katika vipaji vya nyuso na katika mkono.
Kwa hivyo ana copy ama analeta kitu somo badia ambalo linaendana na lile la Mungu, lakini sio lile haswa.
Kwa hivyo tumekuwa tukisisitiza katika kweli za Mungu, shetani
Naam. Analeta zake badia.
ana zake bandia. Kwa hivyo Mungu akileta siku ya ibada sahihi, shetani analeta yake bandia.
Naam. Naam. Naam, badia.
Mungu akileta mfumo wa ibada sahihi, shetani analeta mfumo wa ibada bandia.
Shetani, naam. Badia.
Tunajua kwa Biblia jina linaashiria tabia ya mtu.
Naam.
Na ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 2:5.
Wafilipi 2:5.
Naam.
Kitabu chake cha Wafilipi.
2:5.
Iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Naam, kwa hivyo tunaambiwa tuweze kuwa na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo.
Hiyo, naam, Kristo Yesu. Naam.
Ni kumaanisha kuwa tunafaa kuwa na tabia sawa na ya Yesu Kristo.
Naam, naam.
Tunafaa kutoa tabia sawa na Yesu Kristo.
Kweli.
Na kwa hivyo jina ama wale ambao jina la Baba litakuwa limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao ni watu ambao watakuwa na tabia ambazo zinaendana sawasawa na ufalme wa Mungu.
Naam. Naam. Historia kwa bahati mbaya mara nyingi inajirudia. Unabii wa alama ya mnyama unahusu muungano wa mwisho katika mlolongo wa mateso zamani. Yamekusudiwa kumlazimisha kila mtu kufuata seti fulani ya imani na mfumo wa ibada ulioidhinishwa. Kama kawaida, hata hivyo, Mungu atakuwa na watu ambao hawatasalimu amri. Kwa hivyo mwalimu, hata mwandishi wa leseni anasema historia bila shaka hukaa ikijirudia rudia. Kwa hivyo yale yaliyotendeka katika ile tunasema ni mfumo wa giza ama the Dark Ages, pia inaenda kujirudia, ni vile inajirudia kwa njia ambayo ni tofauti.
Naam. Pale ambapo Wakristo waliweza kuuawa kwa kusimamia ukweli wao. Kwa hivyo kipindi kinakuja pia wale ambao watakuwa wamezishika sheria za Mungu na wana imani ya Yesu Kristo wataweza kuuawa kwa sababu ya imani yao.
Naam. Naam. Kweli.
Na ndiposa tunasema mara ya pili pale ambapo watu wa Mungu wataweza kupata ulinzi ni pale ambapo mapigo saba ambayo yanatoka kwa Mungu kwa wale ambao ni wadhambi, wale ambao wanamuasi Mungu.
Naam. Naam. Wanamuasi Mungu.
Kwa hivyo kipindi hicho watu wa Mungu watakuwa wamezingirwa na Mungu kwa sababu yeye ndiye anatoa yale mapigo saba ya mwisho.
Naam. Kweli. Naam. Naam.
Naam.
Mwalimu, tukisonga tukipitia pitia, kwa hivyo siku ya Jumapili inasema jeraha la mauti. Ile jeraha ni nini haswa? Tutembee pale kwa Ufunuo mwalimu 13:3. Tuone ile jeraha la mauti ni nini na linakujia nani?
Kitabu unasema kitabu ni cha
Ufunuo 13:3.
Ufunuo 13:3.
Naam.
Biblia Takatifu inasema Ufunuo 13:3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Naam. Naam.
Dunia yote ikastaajabu.
Achia hapo mwalimu. Ngoja hapo kidogo.
Ili jeraha la mauti, tunaona kichwa moja kimetua jeraha la mauti.
Naam.
Tusome historia kidogo.
Naam.
Historia inasema mnamo mwaka wa 538 baada ya Kristo, mfalme anaitwa Justiniano ambaye ni mfalme wa kipagani wa Kirumi alimpa rasmi askofu wa Kirumi jukumu la kuwa mtetezi wa imani. Kwa hivyo tunaona mwalimu, mfalme anapeana uongozi kwa Rumi. Huyo mfalme wa Rumi akuwe mtetezi wa imani. Mwandishi anasema jenerali ambaye alikuwa anaitwa Bathia na jeshi lake walimkamata papa ambaye alikuwa anaitwa Pius wa sita na kumuondoa bila heshima kutoka katika kiti cha enzi na upapa cha upapa samani. Hili lilikuwa pigo kwa upapa, lilikuwa nzito. Hebu tuone 12 anasema nini.
13:12 inasema, naye akatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Kwa hivyo kwa Ufunuo 13:12 tunakutana na yule mnyama pia kumbe baada ya huyu Pius wa sita kushikwa akaenda akakufia huko.
Naam.
Warumi waliweza kumchagua pope mwingine ama mtu mwingine
Kwa hivyo kukaweza kuwa muda fulani ambao hakukuwa na upapa katika mamlaka, lakini ilipofika natumai ni zaidi ya miaka 200,
na upapa. Naam. Naam. Naam.
papa mwingine akaweza kutokea, akaweza kuchaguliwa.
Kutokea pale. Naam.
Kwa hivyo kuna kipindi fulani ambacho upapa haukuwa na mtu katika kiti kile, kwa sababu aliweza kuuawa baada ya kupelekwa mateka.
Kiti, kila kiti. Naam. Naam.
Kwa hivyo naam, kwa hivyo tunaona kuna vitu viwili ambavyo vinakuja pamoja.
Kuongoza kwa ile ile kauli. Naam.
Tunaona kuna mfumo wa kisiasa na mfumo wa kidini unakuja pamoja.
Naam. Kweli.
Na mfumo wa kisiasa na dini unapokuja pamoja, kwa kimombo wanasema ni theocracy.
Naam. Naam.
Basi kunakuwa na tunajua serikali na kanisa inatumia serikali kuweza kuwa kama njia ya kuwakandamiza watu ama kuchukua zile haki za kibinadamu.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo wakati vitu hivi viwili vinakuja, alikuwa ni suala nzuri.
Naam, si kitu cha kufurahisha kwa
Sijui kama utasoma kitabu cha Yohana 11:50 tuweze kuthibitisha hili, kwa sababu inafika pale ambapo Yesu akisulubiwa anasema ni vyema mtu mmoja aweze kufa badala ya taifa nzima kuweza kuangamia.
naam. Kuangamia.
Kwa hivyo waliweza kuweka taifa mbele ya neno la Mungu, kwa sababu tunajua Yesu alikuwa neno la Mungu.
11. Naam. Naam.
Kwa hivyo wanaweka Mungu kando na kusema ni afadhali taifa lisimame.
Kweli. Naam.
Kwa hivyo kuna wakati ambao itakuja watu watasema ni vizuri sheria za nchi ziweze kufuatwa, lakini hawa kikundi kidogo cha watu ambao wanasema wao wanazishika amri za Mungu waweze kukandamizwa ama waweze kuuawa.
Naam. Za nchi. Kweli. Wanamcha Mungu. Naam. Naam.
Naam.
Inasema wala umesema 11 50.
50 na hadi 52.
Inasema wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu wala lisiangamie taifa nzima.
Na
Yohana 17:12 inasema, nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
kwa hivyo ambaye alikuwa akirejelewa hapa ni nani? Yuda, ni Judas ambaye ni Yuda Iskarioti.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Yuda Iskarioti si mtu ambaye alikuwa anaasi peupe, ni mtu ambaye alifanya katika kisirisiri.
Naam. Naam.
Vitu vyake alivifanya kisirisiri.
Kweli.
Nakumbuka alikuwa katika wale 12, alikuwa miongoni mwa wale 12 ambao walitembea na Yesu.
Naam.
Unajua watu wengine wakisikia mpinga Kristo wanafikiria pengine ni mtu ambaye si Mkristo.
Kweli.
Lakini tumesema ni ibada.
Naam.
Tunajua mchakato wa mwisho ni kuhusu ibada.
Ibada.
Kwa hivyo kuna mtu ambaye anajifanya yuko pamoja na Kristo, lakini kipindi cha lala salama, kipindi cha mwisho, yeye ndiye atamsaliti, yeye ndiye atamsaliti Kristo, kama vile ambavyo Juda ama Yuda Iskarioti aliweza kufanya.
Naam. Kweli. Naam. Kristo
Kwa hivyo na aliweza kumsaliti kwa nini?
alimsaliti Kristo kipindi cha mwisho
Kwa busu.
Kwa nini? Naam, kwa busu pale.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanajitokeza hapa bayana.
Naam.
Tusiende tukatafuta mtu ambaye anamkataa Mungu, anamkataa Mungu peupe.
Mkali pale. Naam. Kwa hivyo mwalimu, tumesema katika Wathesalonike wa pili 2:7 inasema maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Kwa hivyo ile siri tu inaendelea kutenda kazi mwalimu.
Ndiposa nimekuambia ilikuwa ni siri.
Naam.
Son of Perdition, unajua ni mtu ambaye alikuwa miongoni mwa wale 12, lakini alikuwa akifanya kazi yake kisiri.
Naam. Naam.
Na tunajua shetani ndiyo ambaye ni mwanzilishi wa uasi.
Naam.
Uasi aliuanza mbinguni kama vile ambavyo tuliweza kuona wiki jana.
Kweli. Wito wa Mungu mwalimu nasema nini? Tutembee katika Waibrania 6:6 tuone nasema nini.
Waebrania 6:6, tusikie wito wa Mungu.
Naam.
Waebrania 6:6.
Naam.
Waebrania 6:6 inasema hivi.
Naam.
Inasema wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena, hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na
Kumfedhehesha.
kumfedhehi kwa dhahiri.
Kwa hivyo hawa watu ambao Waibrania anazungumzia, anasema hawawezi badilika tena ila watubu. Kwa hivyo kauli la ziada hapo ni kutubu. Mwalimu, tunapozungumzia huu msingi, hii system ama huu muundo wa mfumo, si watu tunasemea wameharibika.
Mfumo huo wa naam. Naam.
Msikilizaji naomba aelewe hivyo.
Naam.
Watu wa Jumapili hatusemi wanaenda motoni.
Naam.
Vile tunasema huo mfumo ambao wanafuata umeanguka, lakini Mungu anapeana kauli lake tena kwa Ufunuo mwalimu pale 18:4 inasema nini?
Watu waweze kutoka Babeli kwa sababu utaanguka ama imeanguka.
Imeanguka. Naam, Mungu anaita watu wake waweze kutoka katika huyo mnyama na waweze kurejea.
Naam.
Kwa hivyo sisi hatusemi watu ambao wanaenda kanisani siku ya Jumapili ama wenye kutenda dhambi wamepotea. Tumeona Waibrania amesema watu waweze kutubu. Ufunuo inasema tutoke huko kwa huyo mnyama. Mwalimu, sijui kama tutasoma Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume ngapi?
Matendo ya Mitume 5:29.
Matendo ya Mitume.
Naam. Tusikie Matendo ya Mitume pale inasema namna gani.
Matendo ya Mitume 5.
5 mstari wake wa 29 pale.
Matendo ya Mitume 5:29, Biblia Takatifu inasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Naam. Naam. Na Yoshua anasema nini? Yoshua 24 pale 15.
Yoshua inasema hivi, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana
Nitamtumikia. Kwa hivyo tukiangalia katika Matendo ya Mitume, kina Paulo anasema wao wanachagua kumtumikia Mungu.
Mungu.
Tukienda kwa Yoshua, yeye alisema tuchague hivi sasa, lakini yeye na nyumba yake watamtumikia nani?
Mungu.
Kwa hivyo ni wito wetu mwalimu.
Na sijui pengine tuweze kuangalia katika zile amri za Mungu, kwa sababu tunajua Wakristo wana siku mbili ambazo ni za kuabudu.
Kuabudu. Naam.
Kuna moja ambayo ni amri kutoka kwa Mungu na kuna moja ambayo ni amri kutoka kwa mwanadamu ambayo ni mapokeo.
Naam. Kwa mtu. Naam. Kweli. Naam.
Na katika zile amri 10 za Mungu inashangaza kupata kuwa katika Biblia ni moja ambayo inahusu mambo ya kuuza na kununua.
Naam.
Sijui kama utasoma kitabu cha Nehemia 13 na tumaini 15. Nehemia 13:15, tuweze kuona je, kwa Biblia kuna amri ambayo inahusu kununua na kuuza.
Na kuuza. Siku hizo naliona katika Yuda watu wengine waliokanyanga mashinikizo na mvinyo siku ya Sabato, na wengine waliochukia miganda na kuwapakia punda zao, tena na mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mzigo, walioileta Yerusalemu siku ya Sabato, nami nikashuhudia juu yao siku ile walioyauza vyakula.
Kwa hivyo tunaona Kuna pingamizi ambayo wale ambao wanakuja kuuza na kununua siku ya Sabato wanakumbana nayo kutoka kwa Nabii Nehemia, pale ambapo wanawaambia si vema nyinyi kufanya hivi.
Naam. Naam. Nehemia. Naam. Kweli.
Nakumbuka walikuwa wakifanya katika siku ya Sabato.
Sabato.
Kwa hivyo tunaweza ona kwa zile amri 10, amri ambayo inahusu kununua na kuuza inapatikana katika amri ya 4.
Amri ya nne.
Kwa hivyo haiwezi kuwa ni coincidence.
Naam. Naam.
Haiwezi kuwa ni bahati bahati tu, yani tuseme ni bahati ya mtende. Sasa mambo haya yote yanaingiana vile ambavyo yanaingiana.
Naam.
Na sijui kwa ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 13:15,
13:15.
kuna jambo ambalo tutajifunza pale ambalo litashangaza kidogo.
Ufunuo wa Yohana unasema hivi: akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene.
Kwa hivyo kuna sanamu
Inatiwa pumzi.
ngoja kwanza. Kwa hivyo tumeona ni mambo ya ibada. Kwa hivyo kuna ibada kwa mnyama yule, alafu kuna sanamu, alafu kuna nini?
Naam. Naam. Na kuwafanya hao wote wasiisujudu sanamu ya mnyama uwawe.
Naam.
Naye awafanya wote wadogo na wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au kutiwa vipaji vya nyuso zao.
Alafu kuna jina ya yule mnyama, alafu pia kuna chapa ya yule mnyama.
Naam. Yake kweli.
Kwa hivyo ni vitu vine. Kwa hivyo tunaona ibada, tunaona kuna chapa yake na image, kuna image, sanamu.
Naam. Naam. Chapa yake na jina lake ya sanamu.
Kwa hivyo tumesema kuna mnyama, kuna sanamu, kuna jina la mnyama, alafu kuna chapa ya yule mnyama.
Naam. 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 Chapa yake. Naam.
Ukienda katika zile amri 10 za Mungu, zile za nne za kwanza, ya kwanza ni ya nini?
Naam. Kweli. Ni ya Mungu mwalimu. Sijui kama tusafiri pale.
Inasema
Mungu akanena haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Ya kwanza inasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi.
kwa hivyo naam. Kwa hivyo hiyo ni ibada.
Amri. Naam.
Hiyo ni ya ibada. Kwa hivyo Mungu anataka tuweze kuwa na Mungu mmoja, tuweze kumwabudu Mungu mmoja.
Naam. Mmoja. Mmoja.
Ya pili,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
kwa hivyo tumesema ya pili ni sanamu. Kumbuka tumekumbana na sanamu katika Ufunuo 13.
Naam. Pale Ufunuo. Naam.
Tuende ya tatu.
Ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Kumbuka tuliweza kusoma kuna jina la yule mnyama katika Ufunuo 13:4.
Naam. Ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Kwa hivyo hiyo ambayo ni chapa ya Mungu, tumeweza kudhihirisha kuwa ni chapa ya Mungu.
Naam. Mungu. Kweli.
Kwa hivyo tunaona vile vitu nne ama zile amri nne za kwanza ambazo zinahusiana na ibada kwa Mungu ndizo ambazo shetani anaziingilia.
Naam. Na Mungu. Naam.
Na kumbuka tulipata shetani anataka kuchukua nafasi ya Mungu.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo si jambo ambalo tunaweza sema ni bahati bahati, labda zile nne ndizo ambazo anaingililia, Sabato ikiwemo ndani ya zile amri 10 za Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu unasema Wathesalonike wa pili 2:4 inasema yule mwana wa uasi anaketi katika kiti cha Mungu.
Anaketi pale kana kwamba yeye ni Mungu.
Naam.
Na wiki jana tulisema mtu akichukua nafasi ya Mungu ni makufuru, na tuliweza kusema pia kusema kuwa unaweza kusamehe ni kukufuru.
Ni makufuru. Naam. Kweli.
Ukisoma katika kitabu ni cha Mariko 2:7 na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 10:31 hadi 33.
Ni muhimu sana kukumbuka kwamba unabii wa Biblia unaelezea mfumo wa dini ambao umeacha ukweli wa neno la Mungu na kuweka mapokeo ya wanadamu mahali pa Injili na ambao umekigeuka kutoka katika ukweli wa Biblia. Kwa hivyo mwalimu, cha muhimu kile tunajifunza katika hili somo lote ni kwamba unabii wote unalenga mfumo wa ibada ambao umewekwa kutoa ule mfumo wa Mungu ama ile ibada ambayo Mwenyezi Mungu aliweka.
Sasa ni mikakati gani ya mwisho ambayo pengine shetani ameiweka ili kuhakikisha kuwa anawateka watu wa Mungu?
Kuna mambo tunakutana nayo ambayo shetani ameweka ambayo yanaingilia ibada.
Naam.
Mwalimu, tusome Ufunuo 17, 12 na 14 hadi 14.
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na ule mnyama. Hawa Wanashauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
Tukienda hilo somo polepole, inasema kuna mikakati ambayo yule mnyama ameweka ili watu wote waweze kushindana na mwana kondoo, si ndivyo mwalimu?
Naam. Naam.
Kwa hivyo na nitanakili kitu hapo inasema kuna mambo matatu muhimu ambayo Yohana anaelezea katika kifungu hiki. Kwanza, mamlaka za kisiasa zina nia moja. Kwa hiyo fungu tumeona mamlaka zikiwa na nia moja na zinatoa uwezo na mamlaka yao kwa mnyama. Kwa hivyo mwalimu, tunaona mamlaka za kisiasa ama serikali inapea mnyama nguvu. Ingine tunaona muungano huu unakosa kufanya unajipanga kufanya vita dhidi ya Yesu ama mwana kondoo. Kwa hivyo tunaona mnyama mwalimu, ambao ni uongozi na kanisa vinajumuika ama vinapanga mikakati ya kupigana na mwana kondoo. Vita ya mwisho ya dunia, ambayo na ya tatu ya mwisho tunaona, lakini hawamshindi yule nani? Yule mwana kondoo.
Mwana kondoo. Naam.
Mwalimu, nitasoma kitu hapa kimeandikwa na mwanahistoria mashuhuri tu anaitwa Arthur. Anasema waziwazi hivi: kanisa lilifanya siku takatifu ya Jumapili kwa kiasi kikubwa kwa sababu ilikuwa sikukuu ya jua ya kila juma, kwa kuwa ilikuwa ni sera ya wazi ya Kikristo kukubali sikukuu za kipagani zilizopendwa na watu kwa mapokeo na kuzipa umuhimu wa Kikristo. Hiyo ni kwa The Paganism in Our Christianity, New York, iliandikwa 1992.
Kwa hivyo unasema baadhi ya mikakati ambayo shetani anatumia ni kuona kuwa hawezi akapingana na Mungu moja kwa moja. Watu watajua ni shetani.
Naam.
Kwa hivyo analeta mifumo potovu ndani ya kanisa kwa hila, na waumini bila kugundua wanaikubali mifumo hii, na inakuwa part and parcel of worship.
Naam. Naam. Kweli. Naam. Naam. Them.
Kwa hivyo inakuwa ni uzoefu ndani ya wale waumini, na ikiwa uzoefu basi inakuwa ni vigumu kuuacha.
Ya, naam. Kuwacha. Tunakutana mwalimu na alama ya mnyama.
Alama ya mnyama
Tusome pale Ufunuo 13:18 tuone hiyo alama inasema vipi.
13, 13, 18, alama ya mnyama inasema hivi, hapa ndipo penye hekima.
Naam. Hiyo namba ya alama ya namba ya huyo mnyama. Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza lazima uwe na hekima.
Ni penye hekima. Naam.
Jambo la pili, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo lazima uwe na akili. Jambo la pili, hekima na akili.
Ili uweze kuihesabu akili.
Maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666.
Na sita. Kwa hivyo inahitaji hekima, inahitaji akili na ni hesabu ya kawaida
Na akili, naam, na ni hesabu ya kibinadamu.
kibinadamu yani.
Naam, kwa sababu kuna watu ambao wamepatiana vitu vingi sana.
Naam.
Microchip haiwezi kuwa hesabu ya kibinadamu.
Kweli.
Naam, na tunaona hesabu hii ukipiga lazima ilete
666.
666 ambao ni 666. Nakumbuka pia katika Vatican ni mfumo tu ambao unajaribu kumdhalilisha Mungu, kwa sababu ni mtu ambaye namba moja anajifanya ni Mungu duniani.
Naam. Kweli. Naam.
Wanasema kuwa wanaweza kusamehe dhambi, na wanasema pia ukiangalia katika kile kiti chao kwenye papa anakaa kuna malaika wawili ambao ni sawia na wale makerubi.
Naam. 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 Wamechora michoro miwili pale.
Michoro tu miwili ya malaika ambao wanafanana kama wale makerubi.
Naam. Naam.
Kumbuka katika kiti cha enzi cha Mungu kulikuwa na makerubi wawili ambao wamefunika zile sheria za Mungu.
Wawili. Ile kweli.
Kwa hivyo hawa wanasema ni watunza sheria,
Naam.
lakini wao ndio wavunja sheria.
Sheria. Kweli.
Kwa sababu ukiangalia mifumo yote, ukienda katika ibada ya patakatifu ambao wanaita ni the sanctuary, ukiangalia mfumo huu umebadilisha kila kitu.
Naam. Naam.
Ukienda pia pale wao wameharibu ile ambao wanaitwa ni the laver.
Naam.
Tunajua kubatizwa unafaa kuwa kuzamishwa ndani ya maji, wao wanafanya kunyunyiza.
Ndani ya maji wanamnyunyizia.
Kwa hivyo ukiangalia tu ile ibada za patakatifu, wao wameweza kuzibadilisha zote, ukiangalia moja kwa moja.
Naam. Kweli.
Ukifika patakatifu pale ambapo kuna amri za Mungu, vile vile amri za Mungu pia wameziingilia.
Naam. Naam.
Katika amri ya 4 wameitoa wakaileta kuwa amri ya 9 wakaiweka mara mbili.
Naam. Aya tatu mara mbili.
Kwa hivyo sasa kuna jambo ambalo kuna hesabu hapa ambao haingiani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni mfumo ambao tu unadhalilisha ibada ya Mungu.
Kweli. Mwalimu, nitasoma kitu hapa inasema wanaoheshimu sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na utaratibu, kama watu wanaovunja vizuizi vya maadili ya jamii, wakisababisha uasi na ufisadi na kuita hukumu za Mungu juu ya nchi. Uaminifu wao usioyumbayumba utatangazwa kuwa ukaidi, ukorofi na dharau kwa mamlaka. Watashtakiwa kwa kukosa uzalendo kwa serikali. Huyo ni katika Ellen G. White, The Great Pambano Kuu.
Nakumbuka tuliweza kusema wakati utafika pale ambapo watasema ni vizuri mtu mmoja aweze kuangamia lakini taifa liweze kusimama.
Taifa lisimame.
Kwa hivyo kikundi kidogo ambacho pengine mafunzo yao yanakinzana na mafunzo ya wengine, halitakuwa gumu hilo kuondolewa.
Naam. Naam. Kuondolewa. Nitasoma quotation nyingine inatoka kwa The American Catholic Quarterly Review January 1883, inasema Kanisa la Rumi linadai kwamba Jumapili ndiyo alama ya mamlaka yake ya kikanisa. Bila shaka, Kanisa Katoliki linadai kwamba badiliko lililokuwa tendo lake na tendo hilo ni alama ya nguvu na mamlaka yake ya kikanisa katika mambo ya kidini. Kwa hivyo mwalimu, tunaona huu mfumo watu wa Kirumi ndio wanajiringa, ndio walileta.
Naam.
Maandiko yanatupatia tu muhtasari mpana lakini unaotosha kutuonyesha kwamba pambano kuu litafikia kilele chake katika suala la kumwabudu ama mnyama au muumbaji, na kwamba sabato ya siku ya saba itakuwa ni jukumu kuu. Kwa hivyo mwalimu, katika mafunzo haya yote tunaona ni upingamizi wa kuabudu wa siku ya kwanza na siku ya saba ya Mungu.
Kwa hivyo uchaguzi sisi ndio ambao tunafanya,
Yoshua alituambia mwalimu.
na pia vile vile tunaweza kuona tunapaswa kuzishika zile amri za Mungu.
Naam.
Wiki jana tuliweza kupatiana challenge, mtu aweze kuandika kwa zile 10 atupatie mbili ambazo pengine zimesulubiwa msalabani.
Naam.
Hatujaona mtu kama ameandika hata mmoja.
Hata moja. Naam.
Kwa hivyo bado tuko na hiyo challenge. Iwapo unasema zilisulubiwa msalabani, unaweza ukatuambia ni zipi? Taja mbili ambazo ziliweza kusulubiwa, kwa sababu Wakristo wengi wana shida na moja.
Naam. Je, sabato inajaribiwa kivipi?
Tunajua kuna mambo mengi tu ambayo yanatokea.
Naam.
Jaribu la kwanza ambalo tumesema ni shetani
Naam.
kupitia Constantine mnamo ule mwaka wa 321 pale ambapo waliweza kuleta mafundisho yale kuwa ibada ni siku ya Jumapili, na waliweza kufanya mabadiliko.
Naam. Naam. Ya Jumapili. Naam. Kweli.
Na tunajua Sabato imekuwa ikijaribiwa kutoka kitambo.
Naam.
Kumbuka tumeweza kusoma katika siku za nyumae, Sabato ni ukumbusho wa uumbaji na vile vile ni ukumbusho wa ukombozi.
Naam. Uumbaji. Naam. Ukombozi. Naam.
Ukombozi.
Naam.
Tuliweza kusema kwa siku 6 fanya kazi, siku ya 7 kupumzika.
Ni sabato ya Mungu. Naam.
Mungu msalabani siku 6, siku ya 6 alikuwa msalabani pale, siku ya 7 akapumzika kaburini.
Naam. Kaburini akapumzika. Naam.
Kwa hivyo vitu hivi viwili vinaendana sako kwa bako.
Naam. Naam.
Ukisoma katika Kutoka 28:11 tunaona amri ya nne ina vipengele vitatu vya muhuri halisi kama vile ambavyo uliweza kusema mwanzoni.
Naam.
Kwanza, jina la mwenye muhuri ambaye ni Bwana Mungu wako.
Naam. Naam.
Pili ni cheo cha Muhuri Bwana aliyefanya, na Kutoka 20:11 au muumbaji, na tatu eneo la mwenye muhuri mbingu na nchi.
Naam.
Naam, na tunaona sasa katika wakati huu wa zahama watu wa Mungu waaminifu kwa neema yake na kwa uweza wake watasimama imara katika usadikisho wao wa kumfuata. Hawatakubali shinikizo la kuweza kubadili Sabato.
Naam. Naam.
Kama vile ambavyo ulisema katika kitabu ni cha Matendo ya Mitume 5:29 kuwa ni vema sisi kuweza kusikia sauti ya Mungu kuliko kumsikiza mwanadamu.
Naam. Kumsikiza mwanadamu.
Kwa hivyo inafika wakati ambapo tutafanya uamuzi huu, tumsikize mwanadamu ama tumsikize Mungu.
Naam. Ama tumsikize Mungu. Naam.
Kwa hivyo sisi ndio ambao tuna uhuru. Kumbuka Mungu alitupatia uhuru wa kuchagua, lakini iwapo utaenda na maandiko, itabidi basi uweze kubadili kauli yako, kwa sababu uweze kubaliana na maandiko na uweze kuwa tena pande nyingine.
Naam. Naam. Kwa sababu maandiko. Naam, lazima ufanye uamuzi.
Lazima ufanye uamuzi.
17:17 inasema maandiko ndiyo atutakasayo.
Naam.
Tukimaliza mwalimu nitasoma Isaya 8:16 anasema hivi: ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Kwa hivyo tunapaswa kufunga ushuhuda wa Yesu ambao Ufunuo 14:12 ili tuliona kuna watu wenye ushuhuda wa Yesu Kristo ambao wanamsubiri kwa mara ya pili.
Naam, na 20 inasema
20, 8:20.
8:20.
8:20 nasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka hao kwao hapana asubuhi.
Kwa hivyo tunapaswa kuwa na asubuhi, na tunajua asubuhi ni Yesu Kristo.
Mwana Yesu.
Kwa hivyo tunapaswa kuwa na Yesu Kristo ndani yetu, ndiposa tukaweza kuwa na imani ya Yesu Kristo.
Naam. Naam. Ellen G. White anasema hivi: the Sabbath is the golden clasp that unites God and his people. It means eternal salvation to keep the Sabbath holy unto the Lord. Hiyo ni My Life Today page 287.
Na mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni. Kuna mambo mengi ambayo pengine hatukugusia ama tuliyagusia kijuujuu. Pengine katika programu zetu za mbeleni tunaweza kulizungumzia hili kwa kina, mapana na marefu.
Maana marefu. Naam.
Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa kutuleta pamoja. Tumeweza kujumuika na wasikilizaji, watazamaji, na tumeweza kujifunza yale ambayo tumejifunza, ukatupatia Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza ili tukaweza kuyashinda, tukaweza kuwa na imani ya Yesu Kristo na tukaweza kuwa na nia moja ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Zidi kuwa pamoja na sisi hasa kipindi hiki kigumu ambacho tunajua ulimwengu unaelekea ukingoni. Na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.